أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. واستعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Leo tutajifunza subira, tutajifunza ustahamilivu, na ni lazima tuhusiane juu ya subira kwa sababu maisha tunayoishi sisi na waloishi kabla na watakaokuja baada ya sisi kuondoka, subira ni muhimu. Subira umuhimu wake katika maisha wallahi ni kama umuhimu wa chumvi katika chakula, ni kama umuhimu wa sukari ndani ya chai. Chakula kiwe kitakavyokuwa, kinukizwe, kitiwe na nyama, kitiwe mboga mboga, lakini kama hakina chumvi hakiliki. Lakini kikitiwa chumvi kidogo, unajua thamani ya biriani, thamani ya chipsi mayai, thamani ya mboga za kulia ugali baada ya kuweka chumvi. Lakini pia na chai hainyweki, lakini ukitia sukari ndo utabaini kweli chai ya maziwa ni tamu, chai ya rangi ni tamu, vingine vinabeba beba tu, amdalasini, iliki, tangawizi kama viungo vya chai, lakini sukari. Na maisha haya bila kuwa na subira hayawezekaniki maisha. Ima utapoteza au utapotezwa wewe. Na maisha gani hayahitaji subira? Haya maisha ya msikitini tu, kuswalishwa na kusalisha kunahitaji subira. Maisha ya kazini, kwenda kutafuta kazi, yanahitaji subira. Na hata ukiwa huna kazi pana subira yake. Si kwamba kama ukiwa huna kazi subira haiko pamoja na wewe. Hichi kipindi ambacho huna kazi, una apply huku, unazunguka huku, hapa subira yake mzito, inatakiwa subira kubwa. Lakini pia ukipata kazi pia kuna vitu vingine vitajitokeza ambavyo lazima uwe na subira. Ukiwa single, huna mke, pana subira ndani yake inatakiwa. Na ukishindwa kuwa na subira, Basi kupitia jambo hilo hapo katikati utaonekana mtu wa ajabu. Lakini pia ukishakuwa na mke, hapa ndo subira kabisa. Hakuna alosalimika na subira, aishi single, aishi ameoa, awe na kazi awe hana kazi, awe mtu mzima awe mtu mdogo, awe na cheo awe hana cheo, awe mjini asiwe mjini, awe na pesa asiwe na pesa, hakuna alosalimika kuikosa subira katika maisha yake. Na Mwenyezi Mungu mpaka akituhusia na mtume wake sallallahu alaihi wasallam jambo, usiweke mbele tu thawabu tu. Pamoja na thawabu zipo, lakini mbali ya thawabu, jambo la subira, hata tusingelipwa thawabu, automatically tumeonyeshwa ustaarabu tupate kuishi vizuri. Yani hata tungekuwa hatuna ndururu ya thawabu, ni wajibu maisha yetu yaandamane na subira, kwa sababu yakikosa subira maisha yashaharibika. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, tuhuru shatrul iman, tahara ni nusu ya imani. Tahara ni fungu la kuamini. Mtu asiyemwamini Allah hawezi kuwa tahara. Atatoka kulala na mke atakuwa mchafu vile vile, haoni umuhimu wa kuoga. Akioga anandosha majasho, lakini sio lile josho la tahara. Amegusana na mbwa, amegusana na nguruwe, yeye it's okay tu, hana tahara. Haoni unajisi wa pombe na vitu vilivyoharibika wala damu, anakula mpaka kisusio, hajui najisi ni kipi. Kwa hiyo mtu ambaye anadili kuikimbia najisi ajue hiyo ni nusu ya imani. At-tuhuru shatrul iman. Wasadaqatu tutfi'ul khati'a, na sadaka Mtume anasema inafuta makosa. Wassalatu nurun, na sala ni taa, ambao taa hii hutoibaini sasa hivi, lakini siku ya Kiyama hizi sijida zitakuwa mataa makubwa, sehemu za udhu zitawaka siku ya Kiyama. Na kisha sema sehemu nyingi Mtume, hadith wala haraj, wal Quran hujjatun laka au alaika, na Qur'ani ni mtetezi wako au ni mshtaki wako. Ukihitimisha, ukiisoma usiku na mchana itakutetea, ukiitupa itakushtaki siku hizo. Nilipokuwa nkija, wasabru dhiyaun, anasema Rasulullah, kusubiri ni taa, ni mwangaza. Subira ni dhiya. Mmoja aliulizwa, ma huwa sabru, subira ni nini? Alisema subira ka an taakula almirara bighairi taabus, subira ni kama vile kula kitu kichungu sana, mfano wa kitu kama shubiri, shubiri dukhani, alafu bila kukunja uso. Wewe ule kitu kichungu uso usiukunje, ndo mfano wa subira. Subira ni tamu zaidi ya asali, zile faida zake, lakini ule muhanga wake na ile tabu yake ni ngumu, ni chungu kuliko shubiri. Na haya maneno ya kuambiana kuwa na subira, ukiandika ubaoni dakika moja tu, lakini kuyaishi ndani ya maisha ni magumu kweli kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wasta'inu bisabri wassala. Aya mbili hizi katika Suratu Baqara zisikilize. Wasta'inu bisabri wassala. Alafu mwenyewe anasema Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Hizi aya mbili hebu ziweke mbele ya maisha yako yote. Istainu bisabri wassala, jipeni kampani, jipigeni jeki, chumeni, vuneni, jisaidieni, jiokoeni. Okoa ndoa yako, okoa mali yako, okoa kibarua chako, okoa nafsi yako kwa vitu viwili: uvumilivu na kuomba. Uvumilivu na dua, kusubiri na kuswali. Yaani hivi vitu vinaokoa, na nitakupeni mfano. Lakini sasa, wa innaha, hakika yake hivi vitu viwili, uko kusubiri na kuswali, la kabiratun, ni kugumu sana, ni kuzito sana, si kitu chepesi, illa ala alkhashiin, mpaka mtu awe na imani, awe na macho ya moyo, mpaka mtu akubali kushauriwa na Allah kwamba sadaka Allahu mushkadhab Allah, aseme Allah amesema kweli, kanishauri jambo, kanielekeza jambo, kanitaka niwe na subira na kuomba. Subira na kuomba, hii aya hii. Alafu akasema ili jambo hili ni gumu isipokuwa kwa wanyenyekevu. Aya ya pili yake akasema istainu bisabri wassalah inna Allaha ma'as sabirin. Hapa ametumia uungu wake. Istainu bisabri wassalah, jisaidieni tena kwa kusubiri na kusali. Inna Allaha, nuni ya taukidi, athaqil, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma'a sabirin, yuko pamoja na wenye subira, yuko pamoja na wasubirifu. Kumbe Mwenyezi Mungu hupotezi muda unapofikwa na jambo ukawa na subira kwanza kabla ya maamuzi. Kwani anasema khuliqal insana halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallin. Mwanadamu ameumbwa kwa pupa pupa, kwa papara papara. Binadamu wote, khuliqal insana min ajal, binadamu ameumbwa na haraka. Yaani tumeumbwa tuna haraka na pupa ya mambo. Idha masahu sharru jazua, akipatwa na jambo baya hana subira, anatatarika, hana subira kabisa, hana subira. Na akipatwa na jambo zuri atakalibaki kwake, ni sifa yake binadamu. Allah anasema isipokuwa wale wale wanyenyekevu wenye kusali. Isbiru wasabiru warabitu, enyi waumini kuweni na subira na mfaulu mshinde katika ile subira. Hakuna mwisho katika subira. Subira ni jambo la lazima sana, na subira huleta kheri. Wanasema kawia ufike. Subira ndo maisha. Ndoa nyingi zimekufa kwa sababu zimekosa subira. Mke hana subira, mume hana subira. Yameanza maneno kidogo kidogo kwa message, wametukanana, wameingiana mkononi, kila mmoja akubali kwa sababu ya subira. Kweli ni ustazi mzuri, kweli ana ndevu, kweli anatusalisha, kweli anafanya muhadhara, lakini bwana subira yake kisoda. Kampiga mke wake, wameenda mahakamani, wameandikiana talaka, subira hakuna.
Na hakuna mtu mwenye shida duniani kama mtu ambaye hana subira. Hata wewe ukiishi na mtu ambaye hana subira, hangoji, huu ni mtihani mkubwa katika mitihani mikubwa. Wallahi, ukimuoa mke hana subira utaisoma namba. Ukimuoa mke hana uvumilivu umetafuta matatizo makubwa. Ukimchumbia, mkichumbiana, subira yenu ndogo, huwa hamfiki mwisho. Kwa kukosa subira, heshima ni kuvunja kwa haraka, kutukanana, kutupiana maneno. Jibaba kama hili waanza kulitupia maneno, basi subira. Hata hao wanaotukana tukana kwenye mitandao, kuvamia watu kwa tiketi ya dini, wanaona kama wanarudi, wanaona kama wanarekebisha, wanaona kama wamesemwa, ni subira tu. Asabru dhiya. Haya mafundisho haya hayawasaidii haya. Subira ina mlango mpana. Subira ina mlango mpana. Ukifikwa na jambo, itakiwa uliweke mkononi, ulifanyie tafiti kwa muda mrefu. Hata baadaye ukiamua kulisema, kulitenda, kulitekeleza, una maamuzi ya muda mrefu kabisa. Maamuzi ya hapo kwa hapo ni maamuzi mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, unapotaka kufanya jambo zingatia mwisho wake. Na akakuongeza fa in kana khairan famdhi. Ukishazingatia mwisho, kama lina kheri lifanye, wa in kana sharran fantahi. Ukiona mwisho wake ni mbaya, embu liwache hili jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke wake yametoka maneno kwamba amemsaliti. Mnajua wenyewe mahusiano yanavyouma, si kwamba kwa sababu ni mtume hana nyama. Allah ndo kasema laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulun min anfusikum. Mwenyezi Mungu ameleta mtume kutokamana na binadamu, hana matirio, ni matirio ya ujini wala ya mnyama. Ana macho kama sisi, anasikia kama sisi, anahisi, anajimai, anakula, anafanya haja zake, anaoga, anavaa nguo. Kwa hiyo yanaokusibu wewe hata na yeye anamsibu. Kwa hiyo ni binadamu, si malaika kabisa. Fahuwa basharun, ni binadamu. Na yeye anajua kupenda, kurembea mahusiano, akampata mke wake, naye ana ndoto zake, wakaishi wanapendana, lakini ikaja sintofahamu. Ilivyokuja sintofahamu kwamba mke wake amefumaniwa ugoni. Maneno yanaumiza. Hebu jiweke wewe ile sehemu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bombomu hii ivume. Mnamjua imamu wa sehemu fulani, waliyadhu billah, mke wake kafumaniwa. Jamani, ni fedheha si fedheha? Shekhe kuja hapa kwa dhini uwezi tena. Jamani, si ndio hivyo? Na watu wa mji huu walivyokuwa pengine waambia kila wakikuona kila kona unakwepa. Shekhe pole bwana, tumesikia bwana, ndo mambo. Zile pole zenyewe simanzi, mnasemaje? Shekhe, nilikuwa nakutafuta bwana, uko wapi? Nimekupigia sana. Ulikuwa unasemaje? Ni hayo mambo yaliyotokea bwana, pole. Sasa mpaka unifuate kaka, niache. Hayasahauliki. Mwingine anakuambia usijali, baada ya wiki tu watu washasahau. Jambo likituka ndo maisha, haliishi. Ila Mtume si miaka hii 1000, miaka ngapi sasa hivi? 47 hii sio? Tokea nimetokea zama hizo mpaka leo tunalisema. Hayaishagi haya. Skendo mbaya. Mke wake kafumaniwa. Mke wake kafumaniwa. Linauma sana ili jambo. Linauma. Sasa Mtume akapata mtihani huo. Akaumia, bila shaka hajapata usingizi. Hem, niambieni, alilala, alirelax? Hakupata usingizi. Roho inampwita. Kubwa zaidi, Jibril haji kumpa information yoyote.
Anatamani Jibril yuko wapi? Angalau aniambie tu huu ni udaku au ni ukweli. Sasa nifanye nini? Unajua wapambe wao wanaachia tu washauri. Kina Saina Ali ambia piga talaka mtu huyo, unang'ang'ania wani? Mtume wewe unaona rahisi. Sasa haya sasa ndo kishafanya hivyo. Ndo kishafanya. Unatakaje? Mwachie ende zake. Mapenzi yanauma. Mtume wa Mwenyezi Mungu, angalia sasa alichokifanya cha kwanza, subira. Kwenye subira jambo haliharibiki. Akasema ni kweli, hata kama amefanya, lakini mimi sina langu, mi huwa naamuliwa na mamlaka ya mbinguni. Mwenyezi Mungu hakuniambia chochote, namsubiri mwalimu wangu Jibril nisijiamulie. Hebu ngoja nifanye subira, nione subira yangu italeta kitu gani, Mungu atasema nini kupitia mimi. Wakati huo hajakaa tu, bado ana suspect, anafanya bahthi, anafanya tafiti, anachunguza. Anamwambia mkewe mbele ya wazazi, wamekaa kikao, kakaa Saina Abubakar, mama yake Saida Aisha na Aisha mwenyewe na kaka zake Aisha na wadogo zake kwenye nyumba hiyo na Mtume. Mtume anamwambia, ya Aisha, ewe Aisha mke wangu, fa innal abda fa idha adhnaba, hakika mja akikosea, thumma taba ila Allah, akamlilia Mwenyezi Mungu akarudi kwa Mwenyezi Mungu, taba Allahu alayhi, Mungu anamkubalia toba mke wangu. In kunti, ikiwa we mtoto, almamti bidhambin, umefanya uchafu huu, fatubi ila Allah, tubia, Mungu atakusamehe. Anachochunguza tu, kifanya huyu, kifanya huyu. Na wanawake walivyo, hafunguki kwamba sijafanya, anatumia nafasi yake. We utakuwa mtume ndiyo, lakini we bado ni mume wangu, kwa hiyo tutaongea ile kimume mume. Kwa hiyo nawe umeamini nimefanya haya, sawa sawa. Sasa linazidi kukereketa ili ile subira yako iwe kubwa. Umeona? Hemjo basi tuongee mke. Wewe si ushasema nimefanya, niache, niache. Huyo nitakunyosha, nipige uniue, nipige niue. Hapo unatatarika hapo. Unaona, nitaenda wapi hapa? Moja haikai, mbili haikai. Unaweza ukajikuta wallahi umechanganikiwa kitoto kidogo na kitaka ushauri. Haya mambo yamefanyika. Na ukalia hivi hivi na utu uzima wako. Sheni na sukari. Yaani hicho kidonda kinachopita hapa, shika uone. Roho ataniua huyu mtoto. Anakuja mtu mzima fulani ambia, hivi wewe kwa nini umemfanyia mwenzio? Subhanallah. Ambia kasali rakaa mbili. Shetani kiswali najua hata hicho cha kusoma. Hebu angalia. Hasa ijulikane mbele ya watu unaoheshimu. Mungu aniepushie, lakini kama yananikuta sitaki nyote nyie mjue. Mnioneshee hivi hivi. Mkijua tusiji. Sasa naambieni, Mtume masahaba zake wamejua, si mtihani huu. Lakini shekhe akija hapa magharibi, nimesomesha hapa na baadhi ya aya nazo zinatakiwa subira kidogo. Umeona eh? Basi chikira hichi nanungunika kwa sababu hamjui langu. Lakini ilikuwa nikipanda basi fikra zinakuja, wataniona pengine ndo najiliwaza liwaza na hiyo Qur'ani yenyewe. Ukisoma vizuri mwingine anaweza akauliza, nani alisaisha magharibi? Si ndo yule shehe aliyoibiwa mke wake juzi. Ah, kumbe ni lo. Bwana, mbona yuko smart tu. Basi kuna watu tu wakiongea wanapeana mikono kikona, wananyamaza tayari washansema. Washansema. Kachafua sana. Sasa Mtume, hebu niambieni alipitia hali gani kile kipindi? Si kwamba siku ile ile tu ndo tukajua. Bado yeye ndo imamu. Mtume alikuwa hashikiwi imamu mabwana. Alikuwa anaenda kusoma na kila siku lazima atoe speech. Alikuwa anasema nini mbele za watu? Alikuwa anasalishaje Mtume? Muda wote anauliza wake zake, hem niambieni Mnajuana, niambieni, nitakupa chochote ukiniambia ukweli. Kila mmoja anaingia huku anatoka huku. Si unajua mambo ya wanawake saa nyingine hawakuliwazi. Mwanamke umepata mtihani kwa mwanamke mwenzie, wala hakuliwazi kwa mume wangu, basi poa. Bali utasikia hebu niambieni kuliko kama lizanieni wenyewe huko. Hey, unalo babu hilo. Unaona ka wewe na wewe naona una hata maana, sina maana leo eh. Tulikuona ukienda mbio na bado mvi zitatoka shehe wangu huyo. Unakuta maskini. Subira inahitajika maeneo mengi. Subira wallahi inahitajika. Ukiwa huna subira lazima ufeli. Mtume wa Mwenyezi Mungu wenye kumshauri mwache. Baba mtu mwenyewe Sayyidina Abubakar kwa ule uzushi aliamini pengine mtoto wake kafanya. Hebu angalia. Haya mzee mwenzangu vipi? Ambia bwana Mtume nikuambie bwana nisamee mimi bwana, watoto bwana hawaamini. Aya, huyu atakuwa shazipata za ndani kabisa. Lakini sina uhakika, mimi nakusikiliza wewe baba. Bwana huu mtihani kweli kweli. Mpaka baadaye zinashuka aya, wale wote walomzushia wakala mbata 80, bakora 80, wazushi hawa. Tumefahamiana vizuri. Lakini alichokifanya hakutoa talaka, hakumfukuza, hakumtia hata kofi wala hakumkemea, ila subira yake alikuwa anamjenga. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bingwa wa subira. Yani pamoja yametokea mambo mazito, anamwambia mke wake, lete toba kwa Allah, kama umeteleza rudi kwa Allah. Hichi kipindi sijapewa chochote, waweza ukafa wewe ni mja, ukaenda pabaya, bado na kurudi. Tuachane mambo ya mke na mume, fatubi ila Allah, tubia kwa Mungu kama umefanya. Hapo mama Aisha nafsi yake ikalainika, akamwambia baba yake Abubakar, ya abati ajiba anni rasulillah, wewe baba unanijua, umenizaa, hujanifundisha hivyo mimi nimeenda kukulia kwake, naomba umjibu mtume, mimi siwezi kumjibu. Sayyidina Bakari analia, ambia wallahi la adri, lastu adri madha aqulu li rasulillah, nitaanzaje kusema kwa mtume? Kisha kasirika, nitaanzia wapi mwanangu? Ambia ya ummi ajibi anni rasuli, basi we mama hebu mjibu mkweo. Akaambia babako hajasema niseme mimi mwanangu. Asema basi na mimi sijibu, ila jibu langu mwambieni mtume aingie ndani ya suratu Yusuf. Jibu langu ni lile jibu la Sayyidina Yaqub, alisema fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Kuna sabru na kuna sabrun jamil. Mimi nafanya subira nzuri, mume kafanya subira na mtuhumiwa naye akaingiza subira ndani yake. Mmeona hii maneno hii, subira. Mtu mmoja alienda kwa shekhe, akamwambia, shekhe alikuwa ni tabibu, akamwambia shekhe, nisikilize, mambo yangu mengi yanaharibika, nikioa mwezi ya ukai tushagombana. Tumeelewana vizuri eh? Tushagombana. Nikienda kazini mara nishaachishwa kazi, nikiingia msikitini mara nishagombana na watu, naona hasadi zimenijaa nyingi sana. Sasa shekhe nisaidie. Shekhe akamwambia basi nitakufanyia dua utapona na haya mashakiri yataisha. Akaambia dua yangu mimi ni fi'liyan, ni ya kivitendo. Akafungua kitabu akamsomea babu sabru, mlango wa subira. Akaambia subira mwanangu ni jambo kubwa. Alafu akamsomea hadithi hii, marra Rasulullah ala qabrin, Mtume alipita sehemu kwenye kaburi fulani hivi. Wakati anapita sehemu zile akamkuta mwanamke tabqi, analia, anagaragara katika lile kaburi, mpaka anapitiliza maneno yake, mambo gani haya, ndo afe, sijui nini. Alifiliwa na mtoto wake. Yale maneno makali, Mungu unanionea mimi, mimi fungu la kukosa, Ng'ombe wa maskini hazai, siku ya kufanyani miti inateleza na mikosi, ulinipia nini? Mtume akamwambia subira, ittaqillaha wasbiri, muogope Mungu afukuwa na subira. Hana subira hata kipande bwana. Sikamtukana Mtume, ilaika anni, chana na mimi wewe. Wewe vipi wewe? Chana usinifuate. Ilaika anni, neno baya hili. Chana na mimi. Chana na mimi kabisa. Wala mtaarifuhu, hakumjua kwamba mwamba huyo. Mtume ambia haya bwana, shaachana nawe, asante. Asante. Hapa Mtume alivyotukanwa, subira. Leo tunasoma kipande hichi na tupate ikhlasi 11. Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad. Akaambia basi hapo nishakuombea, ukiwa na subira maisha yatafunguka, neema zitakuja. Na ni kweli kuna watu wengi ilikuwa wapige hatua 10 mbele, lakini kwa sababu ya kukosa subira wanapiga hatua 20 nyuma. Anaenda sehemu kuomba kazi, kifika kule unakejeliwa, wewe unagonga vipi shehe wangu, unasemaje? Samani ongea kiume basi. Jamani, ukiwa huna subira ina maana wanaona naongea kike au vipi? Subira bwana ni muhimu katika maisha. Tena nikwambieni sasa, vile vitu vizuri vyote Allah amevifunika na matatizo ili wenye subira wafaidi peke yao. Wenye subira wafaidi peke yao. Tumeelewana vizuri? Naam. Hata sehemu ukienda kupeleka uposi, mama mkwe akakupa bonge la neno zito, ujue hapo ndo kuna mke hapo. Pale kwepesi kwepesi mtihani. Naye rafiki yangu mpaka leo maskini anahangaika. Mimi nilikuwa fundi gereji na Allah amfungulie. Sasa tunafanya dawa wote, akaniambia life ngumu, nikamwambia wewe darweshi mwenzangu, twende gereji nikakufundishe ufundi, upige spana hapo kidogo kuyakabili maisha. Siku ya kwanza tukaenda gereji, siku ya pili, siku ya tatu kaja mtu mmoja akamwambia, mama vipi? Ustazi kakunja panjabi ataka kurusha ngumi. Mimi unaniita mama? Mimi uniite mama mimi? Paka mshinda. Paka mshinda. Na gereji kuna vituko, weza ukafika pale. Mimi siku ya kwanza kufika gereji nikakanyaga glisi na viatu vyangu nilivyofuta. Wewe usifute, unakana mpaka jioni hiyo. Basi wallahi nilikana lile tope mpaka jioni. Unafuta nini hapa? We mama nini we? Wameniita mama. Unaweza ukafika gereji pale wakakusumbua. Akamwambia shika gereni, kalete upepo wa 500 pale chini. Na wewe unabeba maskini wewe na gololi, na kuchukua upepo. Ukifika pale mwambie kalete sheli, mpeni. Ukifika ambia kuwekee upepo wa buku mbili pale. Unachukua gereni unakimbia, hujui jambo. Unafika pale sheli, naombeni upepo wa 2000, wanakauka kucheka, wewe mjinga kweli, upepo unanunuliwa. Ukija fundi, nasema upepo hamna tena, we uelewe, nenda kule chini, sheli ni moja tu. Maskini unaupiga. Unababaishwa. Subira. Shehe wangu kanyanyua mikono kashindwa. Wallahi kashindwa. Kashindwa. We siku hizo we kitu unagongwa na spana. Mambo gani haya? Ngo, yani fundi ipo juu maksudi tu anaacha ile spana. Ti unakula. Vipi? Umedondokea na spana, unasikia umelala kidada dada huko, ufikiri kitandani hapo. Hauone vitu. Nalala kidada. Lakini subira ndo msingi wa kila kitu. Sasa watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya subira. Watu wengine wamewapata wachumba wazuri, lakini subira ndogo. Ndio maana kule kwetu Usambani wana maneno wanasema Wasambaa, mwanaume hauliwi na kirungu kimoja, mwanaume virungu viwili vitatu.
Sio mwanaume ukienda bwana nataka nioe, sitaki tena ukome wewe. Basi na mimi mwenyewe sitaki. Kwa lazima. Wewe si mwanaume. Unaenda unafukuzwa, kesho unaenda tena. Jamani nimekuja ndo mimi wa jana. Wewe ustazi una nini? Mbona king'ang'anizi? Hemo ndo haya basi samahani nini? Kesho umegodi jamani. Wewe ustazi hakaelewi kaka jamaa. Wewe hasa mtoto wetu unamtaka nini? Bwana tukione tutakutia panga kesho. Hodi jamani nimekuja. Si hatuishi hivi. Ambia ustazi, hem karibu bwana. Vipi bwana? Utamweza mtoto wangu lakini? Utamweza. Mwisho siku mbili tatu unafunga ndoa. Lazima uelewe. Mwisho kabisa yenyewe huyu bwana ana upendo, kapenda kweli huyu. Sio kidogo tu. Si unajua mimi nikikataliwa mara moja nakataa mara 10 mimi. Msiniweke weke, hapana. Shekhe akaambiwa nenda kajifunze subira, nenda nyumbani kwenu. Basi siku ile bwana, kwa sababu kule kwa shekhe wake ni mbali, ana mke nyumbani na watoto wake. Sasa akamwambia mkewe, mambo magumu, wacha niende kwa shekhe wangu, lakini nafikiri kazi atakayoifanya ya dua nitalala kule kule, sitorudi. Basi alivyofika shekhe kampa maneno mawili tu, subira na uvumilivu. Sasa alitarajiwa alale, akamwambia ndio tushamaliza na hizo Ikhlas 11, nenda zako. Akarudi kwake usiku mkubwa, saa 7, kuingia ndani kwake, la haula, kakuta kwenye kitanda chake watu wawili wamelala, alafu wamesaula. Kaona bukta pale, kaona underskirt pale, kaona viatu huku na viatu huku, alafu wale watu wamekumbatiana. Umeona? Yaani akibadilisha mbavu huyu na huyu, afu wapo ndani ya shuka chumbani kwake kabisa. Halafu akitizama ile miguu anaona kabisa hii hatari. Watu wamekumbatiana, halafu nguo zimewekwa kule, na zile nguo zile za kiume si zake. Kwa hiyo yamini mke wake ameingiza mwanaume ndani. Shekhe wangu akasema, shekhe kaniambia niwe na subira kwa lolote, lakini hili hata hili hii haiwezekani. Hebu lete picha, ungekuwa wewe ndugu yangu. Kwanza hata kulifikiria utaki. Singeua hapo. Sasa hivi kaambiwa uwe na subira kwa lolote lilokuwepo chini ya jua, isikushinde subira, kukuruka nayo mpaka uweze. Na mwenye subira ndo mwenye nguvu, sio anayechukua action ukaona ndo mwenye nguvu. Na mara nyingi hata si mnaona wenyewe watu ambao hawana nguvu wana matata kweli, wana mikwara. Yule mbabe mbabe anayepiga na ovyo mara nyingi hana nguvu, lakini yule ambaye si wa vurugu akipiga na anadhibiti kweli. Si unaona hata wanawake hawana nguvu kama wanaume, lakini angalia machachari yao. Wewe kwambia, ninakwambia, nishakwambia, alimradi tabu tu, subira. Huyu bwana akasema, shekhe kanifanyia ikhlasi 11 na kanihusia subira katika mambo mengine, si katika hili. Hata yeye mwenyewe tungelijadili ili angeniambia isipokuwa katika hili. Kwa hiyo sasa cha kufanya, akaenda jikoni kuchukua shoka. Akaona panga jikoni, akaona shoka. Akasema hili panga nitakata mara mbili, lakini shoka nikifika napiga pale pale kwenye kichwa, ashahamaki. Yani sitaki kuuliza. Go! Sasa angalia kukosa subira, na shetani pale ndo anakupampu. Huwazi hata dakika mbili mbele itakuwaje. Unapata nguvu za ajabu, lakini wallahi nguvu za kijinga sana hizi. Hizi nguvu utakuja kuzijutia. Ndio maana Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam yukhatibu na wanatueleza sana sisi, kwa sababu majuto mjukuu, utajuta. Hakuna mtu yoyote Alikosa subira akapata faida, hilo alipo alijathibiti, ila kila alokosa subira kajuta. Kuna watu wengi wapo magerezani, vifungo vya maisha, walikosa subira. Kuna watu wengi wamehukumiwa kunyongwa magerezani, walikosa subira. Kuna watu wengi hawako huru sasa hivi, hawajulikani walipo, wamejificha, wamekosa subira, wameua wapenzi wao. Mwenye bastora kashuti, mwenye panga kapiga, mwenye bisibisi kafanya, kaua mtu. Serikali inamtafuta. Maisha yake makubwa na mazuri kafeli. Mfano yule ndugu yetu yule alokuwa Mbeya, baada ya kukorofishana na mke wake akampiga pisto, akampiga bastola. Si bora angempiga talaka, ingekuwa sasa hivi angeoa mwingine. Ni subira. Subira ina mchango mkubwa. Ndio maana Uislamu vitu dhahabu, vitu malighafi inatueleza, lakini ushauri wa Allah na Mtume tunauweka pembeni. Hisia zetu na matamanio yetu yapo mbali, tunaishi kwa utashi wetu. Kumbe hapa juu yetu sisi kuna wahai, kuna amri juu yetu hapa. Huyu bwana akabeba shoka ile, anabeba shoka anakwenda kuua, anakwenda kuua. Tayari anatoka na shoka lile ataka kwenda kuua. Basi kama ilhamu tu, hemu nichukue kitu hapa jikoni. Kaingia jikoni pale, la haula. Kuingia jikoni kamkuta mkewe kalala chini pale. Kashtuka. Akaenda kule chumbani, kaona wale wamekumbatiana. Akaja hapa, akamkuta mke wake amelala chini pale pale, kashika kichwa. Wale wakina nani waliolala? Mbona waifu yuko hapa? Ngepata kesi. Bwana, ngepata kesi. Anaanza kuchanganya. Hui, hui, hui. Wewe, embu amka. Wewe, vipi? Wewe unajua yalotokea? Ambia kuna nini? Mimi najua umelala na mwanaume ndani. Nilikuwa naenda kuua macho. Wallahi nimefika mpaka mlangoni, basi nimepita tu macho katoa kama mlevi. Ambia mme wangu. Umeoa hujaoa? Ambia kidogo tu nilikuwa nataka ngauwe. Nani wale? Ambia yule ni babako na mamako wamelala pale ndani. Kwanza kadondoka, inna lillahi. Subira una sanguini we. Hamjaona subira ni malighafi jamani? Ungejifanya yatima leo. Wazazi wako wametoka kijijini, wazee hawana simu. Wamekuja umeondoka. Huyu bwana yuko wapi? Kaenda kwa shehe wake kufanya dua. Nyumba yetu finyu. Sasa wazee kama wale nitawalaza wapi? Nikaapisha chumbani mwako, mimi nikalala jikoni kuonesha wema wazazi. Yaani kila saa wiki nzima akili yake iko saa, yani ningemua babangu. Ndio mikoseje. Karudi kule kule kwa shehe wake. Shehe akamwambia we bado subira wewe. Wewe zero sanguini wa nguvu wewe. Huna subira. Hii ni hatari kubwa sana. Angejuta majuto ya maisha. Na kuna zaidi ya hayo. Wallahi jifunzeni subira. Yaani popote pakitokea jambo, acha uitwe bwege, weka subira mbele. Weka subira mbele. Lakini ukiwa huna subira, mjuaji sana, sheria nyingi, utakwama. Lakini Mtume kishasema asabru dhiyaun, subira ni mwanga. Mnaonaje hapa kwenye mwanga tulivyokaa? Hem, tuzimeni kidogo tukae giza, tutaweza? Lakini angalia msikiti mzima, taa moja wameona haitoshi, tia mataa huku. Sasa tukikaa hapa, yani raha kweli kweli. Sasa hii raha mnayoiona ndio subira, ndio raha yake. Subira ni taa, ni mwangaza. Subira ndio maisha. Ina maana huyu bwana angejifunza subira pale, ni bahati nasibu tu, angejifunza subira, Ilikuwa kwanza ahoji, athibitishe, atizame, alafu aangalie hatua ya ziada. Yeye alichukua tu sikubali, ile damu ndo ule ubinadamu ameshauweka mbele kwamba lazima nifanye. Hapana, pale ilitakiwa subira mbele. Angetanguliza subira angepata faida. Allah, basi mimi nilishtuka, roho lazima ikwende mbio, kumbe ni baba bwana na mama bwana. Uliza kwanza. Sasa sisi ndo tulivyo hivi hivi, yanapostiwa maneno ya ajabu ajabu. Shekhe, tumemuona mkeo maeneo husika. Yaani wewe hata uulizi makofi utaniambia ulikuwa wapi leo? Wewe nishaambiwa. Acha bwana, nishaambiwa. Yaani hata hajafika anaanza kulia, nishaambiwa, nishaambiwa sana we. Umeambiwa na watu wangapi? Watu wawili tu wamesema hivi. Nishaambiwa habari zako mimi ninazo, na leo utajuta kuzaliwa. Yaani leo nakuonesha show hujai kuiona. Yaani kichwa chako kinaenda azimu, shehe wangu. Hauko sawa kabisa, hauko sawa. Wallahi hauko sawa. Itakiwa upepewe. Huna subira. Hata usikie nini. Qur'ani inakuambia subiri uthibitishe. Na tukiwapata watu kama hawa, bwana jamaa akaambiwa kuhusu mke wake hasikii. Si kwamba hasikii, anafanya tafiti. Unaweza ukaacha mke hivi hivi. Nikwambieni kitu kimoja, sasa hivi watu tukutengenezee mchezo wa kuigiza, tuwatafute watu wa karibu na wewe wakutishie nyau mke wako, kaonekana mke wako, korokoro zitakuwepo na hasa mnaweza mkaachana. Alafu unaanza wamentilia fitna kwa sababu mjinga, wamecheza na akili yako. Subra kipunje ulichokuwa nacho. Lakini ukiwa man arafa Allah, umemtambua Allah, umemshiba Allah, una imani thabiti, shehe utingishiki. Utingishiki kabisa. Linaingia huku na bwana kaka, watu wanasema ngoja nione mwenyewe. Siku moja alikuja mtu mmoja, akhuli, mtu wa karibu yangu, akanambia, yahe, sitaki kusema kuhusiana na fulani mkeo. Anaambia maneno haya, taona pengine mimi nazua, lakini nina siri nyingi. Unajua nilimwambiaje? Hizo siri yake, nunua kabati jipya, alafu kafungue, zidumbukize, zihifadhi, zisikupotee, zitakufaa. Mimi sitaki uniambie chochote, funga mdomo dakika hiyo hiyo. Haya, lakini unajua ndugu zako. Nikamwambia huu si undugu, usiniambie chochote, we niache tu hivi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiambiwa udaku sana. Sio kila anayesema ni mtu sahihi. Na maneno, tatizo letu kwa sababu hatuna subra, unataka uyasikie. Sheikh Nasoro bwana, kuna maneno mawili. Hebu shekhe sema tu, we sema tu. Usijali, mimi sina wasiwasi, umi shekhe naambie. Atuyaache. Bora usinge naambia. We niambie. Uhakika mtu mzuri hataki kusikia visokoropinyo hata kidogo, hata kwa bahati mbaya. Yaani lazima uvikatae. Mtume alikuwa akiambiwa, bwana Mtume, wajua kuna sahaba mmoja hivi, unajua hajatulia, kakaa mwizi mwizi, anakusema sema, alafu kwake za watu fulani maneno. Mtume akawaambia sahaba wazi wazi, msiletee maneno hata ya yoyote, msiletee. Kakataa mpaka akasema nataka nife nikiwa sina kifundo hata cha mtu mmoja, msiniambie udhaifu wa mtu, msiletee. Je, kama umesemwa wewe? Unajua alisemaje? Sabba kama mbalagha kasabba, amekutosha kukutukana yule aliyekuletea matukano. Hata ukiniambia fulani kanitukana, faida yake nini? Usiniletee. Mtume alikataa mpaka habari kama hizo. Leo wewe unatafuta wapambe kabisa, bwana, wakinisema naambie, wakinisema usinifiche niambie. The end faida yake nini? Kuwekeana vifundo. Maisha haya mafupi, usikubali kubeba makando kando mengi. Hizi zote ni sehemu za subira. Hizi zote ni sehemu za subira. Ukewenza sasa ndo kabisa. Mme wangu we mtu wa dini. Maana sasa hataki kusema, lakini mwendo wa mkeo mwambie acha, nitaona mwenyewe.
Utaona mwenyewe, we sema lako. Hatajwi malkia huyo, akitajwa lazima aje juu. Yeye nimemuoa kivyake, sijamuoa ndani mwenu wala hamjuani, likomtoa najua mwenyewe. Pale kuna siri ya maisha ya watu wawili, wewe angalia ukurasa wako. Subira katika maisha ndo mfumo. Maisha mengi yanahitaji subira. Ukiwa nacho uwe na subira, ukiwa hunacho pia uwe na subira. Hasa hizi kazi za dini hizi, subhanallah, hizi kazi za dini hizi zinatakiwa subira kubwa, subira ya hali ya juu. Kuna sehemu nilikuwa na shekhe fulani hivi, shekhe mkubwa inshallah katika mashekhe wetu. Basi ndugu yangu mmoja akanipigia simu akanambia, nimekuona na shekhe, lakini shekhe kasema maneno kadha kadha kadha. Kwa nini kasema maneno mabaya namna kama ile? Yako sahihi kweli haya maneno? Wajua nilimjibu nini? Sikumjibu ni sahihi au sio sahihi. Nikamwambia sasa, la kwanza, we ndugu yangu, we maamuma alifu huijui, alafu yule ni mwanachuoni mkubwa. Hiyo tafiti ya kutafiti kwamba yale maneno yake ni sawa si sawa, umepata wapi? Mwenzio kasoma ni sawa au si sawa, hichi kitu chengine, lakini wewe hiyo elimu ya kumkosoa umepata wapi? Na wakati wewe maamuma kabisa, yule wa mwisho kabisa. Kweli bwana, kweli. Nikamwambia basi, na watu wote wanao comment ni maamuma, wanatakiwa subira, wanatakiwa subira. Mtu ile Suratul Fatiha ile haijui, lakini ana uwezo wa kumjua huyu shekhe huyu munafiki, huyu shekhe huyu tapeli, huyu shekhe huyu mwizi, huyu shekhe huyu anajionesha, huyu shekhe hii itikadi yake ya kishirikina, hajaingia hata senti moja darasani, hajawahi kukaa kabisa. Huyu anatakiwa subira, na watu kama hawa ni wengi katika jamii. Subira tu, na ukikosa subira we huna tofauti na yeye. Wanasema mwenye akili habishani. Huduma hizi za kiroho zina tabu sana. Unajitolea lakini hakuna anayejua mchango wako. Sana sana utamkuta mtu kajitolea msikitini, pengine anaadhini, pengine ndo anasalisha, pengine ndo mawaidha. Inaonekana hapana, anaenda kutafuta tonge msikitini pale, ana njaa yule, hatari. Hao wote wanatakiwa subira. Tuwe na subira, tusikize adhana. Kwa hiyo Uislamu wetu mtakatifu umekuja kutuelekeza umuhimu wa uvumilivu pamoja na subira. Istainu bisabri wassala inna Allaha ma'a sabirin. Mtu akiwa na subira, Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja na yeye. Kusubiri ni ibada na kusubiri ni kheri, na hakuna subira hii itakuwa mpaka lini. Sheria inatuonesha subira ziko za sampuli tatu. Subira ya kwanza, fi taatillah, katika mambo yote ya kumridhisha na kumtii Allah, yale yanahesabika ni sehemu ya subira, na ni kweli yanahitaji subira. Kama huku kusali sala tano kama hujazoea, basi kuna wengine zinashinda hata ile moja haipati shekhe. Na kuna mwingine sala yake ni moja, mwingine ni Ijumaa mpaka Ijumaa, mwingine mpaka Idi. Lakini wewe kuingia msikitini kutwa mara tano wala si jambo dogo.
Ushajifanyia mazoea. Hili la kuja msikitini linahitaji subira. Angalia kwa mfano kama sisi tumetokea Ilala Buguruni mpaka huko, tumekuja msikitini hapa, hamna ishu ya biashara, hamna chochote. Tumekuja tutoe darsa, magharibi tumesalia hapa hapa, tumeacha majumba, tumeacha familia. Kisha baada ya hapo isha tuswali, tuhamasishane kidogo, alafu turudi tena nyumbani. Kesho tutafute msikiti mwingine. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini haya yanamridhisha Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhusia tufanye mambo ya kheri kama haya, tufanye dawa. Hii yote hii ni subira. Kuswali alfajiri, kuuacha usingizi ni subira. Kukesha usiku ni subira, kwa sababu ukifanya haya ulipwi waziwazi. Hakuna mtu ambaye kila anavyoswali sasa anapewa hela. Wallahi ingekuwa kuja kuswali inatoka hata 500 500, pangekuwa na foleni hapo nje, au mnasemaje jamani? Semeni wenyewe. Ingekuwa kila ukiswali jelo, labda wanatoa Wasaudia au vipi, pangekuwa na kero hapa, watu wangefukuzwa. Hey, watoto ngoja kwanza watu wazima waswali. Na kama kuna msikiti wenyewe hautoi jelo jelo, unatoa bukubuku. Umeona, watu wangeambiana upanga wanatoa mpaka 10 kule, watu wangejazana hatari. Ambia da shehe wangu pale bwana, uwai asubuhi swala mbili pale 4,000. Acha utani bwana. Basi ungeona jamii yetu watu wote wana masijida kama machapati. Umeona kabisa? Sasa ndio napiga kazi bwana. Ingekuwa bwana, hebu nipe 2,000, nenda kaswali kule. Kaswali pata pesa. Lakini wewe unaenda kuswali ndio unatoa pesa. Umeona eh? Ndio maana unakuja ukuta wanakuja wachache. Na adhana ipo. Na adhana isingekuwepo sijui ingekuwaje. Ingekuwa hamna adhana, habari zake kubwa. Ah, shehe nilijisahau bwana. Imewekwa kengele ya kila muda adhana. Hii adhana si kwa ajili ya kupata fadhila, makusudio yake watu wasikie. Ndio maana adhana itakiwa kwa sauti kubwa. Allahu akbar, Allahu akbar. Imebakia kuambiana tu njoeni, njoeni. Ni maneno yaliyotengenezwa kinidhamu. Lakini yapo ya kuitana njoeni. Hayya ala swala. Ukisema hayya maana yake njoo, njoeni. Ndio hayya, hayya, hayya. Umeona? Kwa sababu watu wanataka kupata, basi upande wa pili unageuzia. Hayya ala alfalah. Njoeni kwa mafanikio, mafanikio. Sawa eh? Sasa kwa sababu yanasemwa Kiarabu hayazingatiwi sana. Yangesemwa Kiswahili asojua anasema bwana njoeni kwa mafanikio, ungesikia bwana kuna mradi nini hapo, hebu twende. Umesikia kuna mafanikio hapo. Kwa hiyo ingekuwa kuswali kuna pesa zinatolewa hapa, pangekuwa hapa washauri wengi. Tatizo bwana, huu msikiti wenu mdogo, utanuliwe huu msikiti, tuwe tunasali hatutoshi. Ndio wakina mama ndio wangejaa kabisa, angekuja na vitoto vyao. Hatutoshi, tujengeni kina mama huku na sisi angalau tuwe tunasali huku. Basi ungekuta mpaka magari hayapiti, watu wamejaa kule. Jamaa, ndivyo sivyo? Kwa sababu kuna muuna, kuna senti. Sawa eh? Lakini kama nilivyosema, vitu vizuri wanafaidi wenye subira. Haionekani waziwazi, lakini tunajua ziko zaidi ya hiyo. Kwa hiyo kuja kuswali hii ni subira. Kwa hiyo subira katika taa ya Allah. Subira ya pili ambayo nayo ngumu katika kutarkil maasiya, kufunga breki kwenye maasi. Kwenye maasi panahitaji subira yenye pumzi. Kwenye kutenda dhambi kunahitaji subira kweli kweli. Mtu akiwa kijana wa leo lazima azini. Mtu akiwa ndani ya ndoa wanawake watatu, lakini bado anarukaruka. Hasa katika hili janga hili la wanawake hili.
Mara nyingi hasa dunia ya leo waliosalimika wazee, na si wote hao wazee. Wengine wazee lakini bado wanachungulia chungulia, na wengine hawazini kwa sababu hawana hela, hawana hela. Na wengine hawazini lakini wanatembea na fikra ya uzinifu, muda wote anatembea tu, kuna mwanamke kichwani mwake, ndoto zake. Na wengine hawazini kwa sababu hawajapata, lakini itakiwa mtu upate, uitwe na mtu anayekushawishi, alafu uingize subira. Hiyo subira hiyo imepigiwa saruti mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watakaopata zawadi ya kivuli cha arshi ya Allah, akisema ni shabun, kwanza kijana, daatuhum ra, sio kwamba kamtongoza mwanamke, yeye ndo kaitwa na jimama, dhata mansibin wa gamal. Mwanamke mwenyewe si mvimba macho, kwanza ana mzigo pesa, alafu mzuri hatari. Wewe uone watu wanatoka hapa enda Zanzibari kutafuta wanawake wa kizungu, waweza ukapendwa na mzungu shehe, wewe shangaa shangaa, wanajipeleka maskini wakapendwa na wazungu. Wazungu hawana noma, niga anamkubali, I love you nigga, I love you too. Umeona, mbona kuna maniga kibao, utapendwa shekhe. Kuna watu wana bahati eh? Mtu huyo anajipeleka, atoka Arusha anaenda Zanzibar, atoka hapa nini, akapendwe na warembo. Huyo hana subira, bali mwenye subira, Mtume anasema ameitwa na mzigo kapewa na kakataa. Anasema inni akhafu Allah, inni akhafu Allah. Sasa huyo maamuma usimlaumu, shekhe kachemka. Umeelewa vizuri? Subira imemshinda hapo. Na subira katika maasi, utapeli, kujizuia na utapeli. Maisha kweli magumu, ndo ucheze kamari, zungushe keram lile na mambo yote. Kufanya yaliyoamrishwa ni kwepesi kuliko kuacha yaliyokatazwa. Sawa jamanini? Haya, kusema subhanallah kuna tabu huku jamanini? Kusema alhamdulillah hapa naambia jamani, adhana waweza kukuta watu wanagombania, Sheikh nipe mimi niadhini, nipe niadhini ya akhi. Hakuna tabu. Waweza ukamkuta mtu anajipitisha ili asalishe, hakuna tabu. Utasikia tu mtu Fatiha, hata hajaambiwa bado alhamdulillah rabbil alamin arrahman, hakuna tabu. Kufanya yaliyoamrishwa ni kwepesi kuliko kuacha yaliyoharamishwa. Sasa yule mwamba ni yule anayeacha yaliyoharamishwa. Kunahitaji subira, shekhe, si mchezo. Kapita mwanamke mzuri anatatanisha, anasumbua mtaa, wewe ndio uinamishe macho chini, unaona ni kibarua kidogo. Hapa umekuja kuswalisha umo mtaani, umemaliza hata watu 10 kilo, unapita vile, hao wanawake watatuua, ngoja tukatubie tu huko msikitini. Subira. Na sehemu ya mwisho nayo ni ngumu, ambayo inatakiwa subira, wanasema intidhari alfaraji. Hapo napo panahitaji subira, pale kwenye mkwamo, pale kwenye kudaiwa, pale unafukuza na mwenye nyumba, pale huna kibarua, pale ni mgonjwa, pale ndo ndoa imevunjika, pale upo katika dhiki, kisha ukamwomba Mwenyezi Mungu, kisha ukawa na intidhari alfaraj, ukawa unasubiri faraja. Sasa mimi bwana, tumeambiwa tusubiri na tuswali, inshaomba dua msikitini, nimewambia nifanyie ikhlasi mbili tatu, sina wasiwasi, Mungu amenisikia, hajanitupa, wacha nifanye subira. Umefahamu hii maneno? Wacha nifanye subira, Mungu ataleta kheri. Hapa subira yake si ndogo, manake mwingine hapo ndo sehemu hawezi kusubiri. Shekhe bwana, sikiliza, usiende kule, kuwa na subira. Ukienda kule mtaanzisha ugomvi. Ami, ngoja bwana nimfuate kule kule tumalizane tu. Ambie fanya subira, subiri faraja na Allah ataleta. Sio ukimwomba Mungu kitu eti saa hiyo hiyo kama umemuona kwa macho namna hii. Subiri kidogo faraja. Kweli nimesoma mwaka mzima umeisha, sijapata kazi, nimefanya dhikri na dua, Allah hajanitupa, kanisikia, wacha nifanye subira. Unajua mambo ya Mungu ya ajabu sana. Yaani wewe ukiwa pamoja na Allah, ili ni jambo moja zuri sana, kwa sababu ukiwa pamoja naye inawezekana ikakupita miaka 3 hujafanya kazi, mwaka mmoja ukafanya kazi za watu waliofanya miaka 10. Haya kwa Allah madogo sana. Si umefanya subira bwana? Anakuonesha surprise, wenzio wamehangaika miaka 20. Wewe unaona tu unatembea umekata tamaa, naona mbona kama sina maisha, naona kama mimi ndo nishamalizika, mbona naona kama dua hazijibiwi, nishamswalia Mtume sana mpaka kichwa kinaniuma. Nimeambiwa nchinje mbuzi za sadaka, nimechinja, nimeenda kwa mayatima, sioni kitu. Shekhe, da, sijui hata nina mdudu gani, shasomewa we. Hapana, fanya subira. Waweza ukapata kazi mwezi mmoja, Allah akamaliza haja zote, ukawashinda watu waliokuwa na kazi miaka 30. Umekosa nini? Na nikwambie tu, Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua wala hakupigii firimbi. E bwana, utapewa mwezi ujao. Wewe umeambiwa lako, subiri faraja. Yoyote anayemwomba Allah akawa na subira, Allah lazima asimame naye, na akikupa hata usiwe na wasiwasi. Alopewa mabwana hapokonyeki. Umelielewa hili neno hili? Na nikwambieni siri ya pesa. Pesa ukizipata zikija, usiogope kuzitoa kwamba zitaisha. Na kama hauna, usiogope kutasadaka kwamba nitabakia sina kitu, kwamba zitajaa. Hapana. Yaani siri ya kuja pesa au maisha, hii ni siri yake Allah. Kwa sababu akikutaka zije, shekhe, utatoa, utatumia ovyo ovyo, gari siku mbili tatu umebutua na unapata nyingine. Na kuna mwenzio yupo chuo kikuu ana mahesabu, kila anachotumia anaandika, anapata quotation kwa mwezi, lakini haendelei. Kila akibana kinatoka kingi zaidi. Kwa hiyo pesa ikiamua kuja haizuiliki na wala haifichiki. Na ikiamua kuondoka izuie, ijengee mikakati. Ni hofu tu za kibinadamu, ni invest hapa, nipate hapa, niwe na future, zero, hamna chochote. Kwa hiyo Allah akiamua kukupa wewe, umefanya nini? Nimefanya niloamrishwa, nimeomba dua, nasubiri faraja. Subira yangu namsubiri Allah. Silalamiki, sipigi makelele, naendelea na kazi. Nitasimama usiku mpaka, si tumeambiwa usiku unafunguliwa, nitasimama, nasubiri faraja. Siku akileta ndo utaona kweli ufanyaji wake Allah. Tunamwomba Allah atupe subira katika mioyo yetu inshallah. Na kwa subira kama hii tunamwomba atuponyeshe. Na la mwisho ili nisilisahau, nalo ni muhimu kulea imani zetu. Mwenyezi Mungu huwa anakujaribu na ile subira, lakini hakusubiri mpaka ukikufuru. Lazima atakufungulia Allah. Kwa hiyo tuwe na subira tu, tutapata insha Allah. Mpaji ndo yule yule, wote tumezaliwa uchi, hakuna alozaliwa na pene wala noti. Hujui mambo ya Mungu, inawezekana wewe ni zaidi ya Bakhresa wa kesho. Haijalishi umesoma, haijalishi hujasoma. Nikwambie kitu bwana, hela unaweza ukapata wakati wowote, ila elimu huwezi kupata wakati wowote. Elimu mpaka ujipange, mpaka utotoni. Lakini pesa time yoyote unaweza ukapata pesa uzeni mpaka ukashangaa. Na tunao watu wako hivyo. Unaweza ukapata pesa hivi sasa ghafla ghafla, na hata cha maana unachokifanya hakipo. Haya ni mambo ya